Habari za saizi za maji yetu ya ITV. Karibuni katika kipindi mkipendacho cha Stadi za Kazi. Na leo hii utakuwa nami rafiki yako Allen Zuri, nitakaye kuletea na kuongozea kipindi hiki cha Stadi za Kazi. Karibuni.
Karibuni katika kipindi chetu cha Stadi za Kazi, shule ya msingi Lawrence Citizens. Tutaenda kuwa pamoja na wanafunzi wa darasa la 5. Mada ya leo tutazungumzia kuhusu kutengeneza mazuria. Hapa mnapoona hapa mezani tuna vifaa mbalimbali tutakavyoenda kuvitumia kutengeneza mazuria ya aina mbalimbali. Tutatengeneza mazuria makubwa na mazuria madogo. Mimi nitakayeenda kuongoza darasa la leo ni Mwalimu Joyce Gati, na wanafunzi watajitambulisha kwa majina yao.
Kwa jina naitwa Christina Maeke. Kwa jina naitwa Deborah James. Kwa jina naitwa Christina Dwash. Kwa jina naitwa Lucy Linus. Kwa jina naitwa Glory Cloud.
Katika kutengeneza mazuria kuna vifaa mbalimbali mtakavyoona hapa mezani. Tuna vifaa mbalimbali. Hapa tunao mkasi. Mkasi huu unatumika kwa kukatia vitambaa. Hapa tunacho kiroba. Kiroba hiki tunakitumia kuingiza vitambaa kutengeneza mazuria yetu. Hapa tunao uzi na sindano. Uzi unatumika kwa kupinda kiroba chetu ili hizi nyuzi nyuzi zisitoke. Pia tunao msumari. Msumari huu unatumika kwa kuingiza vitambaa kwenye kiroba. Vile vile tunavyo vitambaa vyetu ambavyo tutavitumia kuviingiza kwenye kiroba. Kutengeneza mazuria ni kitu rahisi sana, kwa sababu vitu ambavyo tunavitumia kwa mazuria ni vitu ambavyo vinapatikana mtaani bila kuvinunua. Kwa mfano, hivi vitambaa tunavipata kwa mafundi cherehani ambao wanaviona kama uchafu, tunavichukua, tunavileta, tunavikata katika staili mbalimbali kulingana na kipimo tunachokihitaji sisi katika kutengenezea mazuria. Hivi viroba vinapatikana kwa urahisi kwa sababu tunavitumia nyumbani. Unga ukiisha tunavitumia, tunachukua tu viroba tunatumia. Unavyotengeneza mazuria haya unaweza ukapata faida mbalimbali. Kwa mfano, unatengeneza mazuria kwa kuyatumia wewe mwenyewe nyumbani, kwa kupanguzia miguu mlangoni ili usiingie na uchafu mbalimbali. Vile vile unaweza ukatumia hayo mazuria kama mapambo. Unaweza ukayatengeneza kwa aina mbalimbali, ukawa umeyatundika sehemu yakawa kama mapambo. Vile vile mazuria haya unaweza ukayatumia kama kipato. Unaweza ukayatengeneza na kuyauza sehemu mbalimbali, ukajipatia kipato na ukaendelea kuishi katika familia. Lakini pia kuna changamoto. Changamoto ya kwanza, hivi vitambaa, akina mama wengi siku hizi wanatengeneza mazuria. Kwa hiyo kupata hivi vitambaa kidogo imekuwa ni changamoto. Vile vile kuna changamoto ya muda. Mazuria, ukitengeneza mazuria unachukua muda mrefu sana. Na vile vile kuna changamoto ya vifaa mbalimbali kama vifaa vile vya kuweka mikononi. Unapokuwa unatengeneza mazuria usichichome na msumari ambao unaweza ukakuletea magonjwa mbalimbali. Vile vile inawafanya wanafunzi wafanye kazi kwa umoja, kwa sababu wanasaidiana kufanya kazi ile kwa umoja, na hata wakiwa wakubwa watakuwa wanashirikiana katika kufanya mambo mbalimbali. Na licha ya kupata taaluma darasani, vile vile wanaweza kutumia mikono yao kwa kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kuvitumia kujikimu katika maisha yao.
Kwa hiyo ningependa watazamaji wetu, watoto wenzetu, wajifundishe vile wanafunzi wetu watakavyoenda kutengeneza mazulia, na wao pia wanaweza kujifundisha na kuanza kutengeneza mazulia yao wakiwa nyumbani, ikawa mfano kwa wazazi wao. Unapokuwa unatengeneza mazulia, sio lazima uwe na kiroba. Unaweza ukachukua na kitambaa kile kigumu kigumu kikawa kama kiroba chako na vitu mbalimbali. Lakini pia kabla hujaanza kutengeneza, unatakiwa ukate kiroba chako kwa kutumia maumbo mbalimbali. Unaweza ukakata duara, unaweza ukakata duara dufu, unaweza ukakata pembe tatu. Vile vile unaweza ukakata na mstatili, kulingana wewe mwenyewe unataka kutengeneza zulia la aina gani. Hatua ya kwanza katika kutengeneza mazulia, unaweka kiroba chako vizuri, unachukua mkasi wako, unakata kiroba chako, unakata kiroba chako kwa maumbo unayohitaji wewe mwenyewe ili kuyatengeneza. Unakata kiroba chako kwa maumbo mbalimbali. Kwa mfano mtakavyoona hapa tuna maumbo mbalimbali. Tunalo hili umbo la statili, tunalo hili umbo la duara, tunao tena madogo madogo ya mstatili. Baada ya kukata kiroba chako, unachukua uzi na sindano, unakipinda hapa pembeni ili hizi nyuzi nyuzi zisitoke. Kwa hiyo unapinda kiroba chako vizuri. Unachukua uzi wako, unaweka sindano. Baada ya kuweka sindano, unakata, unatengeneza vizuri uzi wako kwa maandalizi ili uanze kupinda kile kiroba chako. Unaanza kupinda kiroba chako kuzuia hizi nyuzi nyuzi zisitoke. Unakunja vizuri. Hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana ili nyuzi nyuzi zisitoke, unapinda kiroba chako. Lakini unavyopinda pia kiroba chako unatakiwa uwe makini ili usije ukachichome na sindano kuibua vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Unaenda kwa staili nzuri kupinda kiroba chako. Naweza nikatumia mwanafunzi mmoja akanishikia hapa ili kupata wepesi katika kupinda hiki kiroba. Tunaendelea kupinda kiroba chetu ili nyuzi nyuzi zisitoke. Takavyoona tunaendelea kupinda kiroba chetu kwa umakini sana ili tusije tukaumia na sindano. Kupinda kiroba chetu ili nyuzi nyuzi zisitoke. Tunaendelea, shamaliza kupinda kiroba chetu. Tumepinda hapa hapa hapa. Tunafunga ili uzi usije ukachomoka. Tunapinda, tumeshamaliza kupinda kiroba chetu, tunakata ule uzi vizuri na sindano. Tunarudisha sindano sehemu yake ili isije kaleta hasara. Unarudisha sindano. Hapa tumekuwa na viroba tumepinda, tunacho hichi tumekipinda vizuri. Tumepinda viroba vyetu vizuri. Takavyoona hiki nako tumekipinda vizuri. Tumepinda kiroba chetu na hiki tumekipinda vizuri.
Mtazamaji wetu, natumaini umefuatilia vizuri hatua ya kwanza kutengeneza mazulia. Sasa tunaingia hatua ya pili kutengeneza mazulia yetu. Unakata vitambaa vyako, tumevikata katika size nzuri ambayo inahitajika katika kutengenezea mazulia yetu. Tunaenda kuanza kuwaonyesha vile tutakavyokuwa tunatengeneza haya mazulia. Unaweka kiroba chako hivi, unaanza kuchukua kitambaa, unachukua na msumari wako, unatoboa, unaingizia na kitambaa chako, unaingiza vizuri, unaingiza vizuri, unaenda kwa mstari vizuri. Unaweza ukachanganya vitambaa ili maua yaweze kutoka vizuri kwenye zulia lako. Tunaendelea na sasa, mtazamaji wetu, nitawakaribisha watoto wetu kwa sababu wameshaona mfano, waendelee kutengeneza mazulia. Utakavyoona nimewaanzia, unatengeneza mazulia yako yanakaa hivi. Wanaendelea kutengeneza mazulia. Kabla hatujaanza na kuendelea kutengeneza mazulia, mumeona kila hatua na vifaa ambavyo tunahitajika kuvitumia tunavyotengeneza mazulia yetu. Nianze kuuliza, unanielezea kifaa na matumizi yake. Christina, wewe umeona kifaa gani?
Msumari. Msumari unatumika kuingizia kitambaa katika kiroba chetu.
Catherine, wewe kifaa ulichoona ni kifaa gani na kazi yake ni nini?
Mkasi. Mkasi unatumika kukata vitambaa vyetu na viroba.
Crispina, wewe unaweza ukatuelezea umeona kifaa gani na matumizi yake?
Nimeona sindano na uzi vinatumika kupinda kwenye kiroba ili kuzuia nyuzi zisitoke.
Lucy, wewe unaweza ukatuelezea umeona kifaa gani na matumizi yake ni yapi?
Vitambaa. Vitambaa vinatumika kushona mazulia.
Gloria, unaweza ukatuonyesha kifaa na matumizi yake?
Kiroba. Kiroba kinatumika kwenye kutengenezea mazulia.
Kwa hiyo nashukuru wanafunzi walikuwa makini, kila mwanafunzi ameweza kutuelezea kifaa na kazi yake. Sasa nitaenda kuwapanga wanafunzi katika makundi mbalimbali ili waanze kuendelea kufanya kazi yetu ya kutengeneza mazulia. Naomba kundi hili hapa mkae hapo. Naomba na kundi hili hapa mkae hapo. Kiroba chenu hiki hapa, mtaendelea kutengeneza mazulia yenu, mazulia mbalimbali, ili tuweze kuwaonyesha watazamaji wetu kazi ya leo mlioifanya. Kwa hiyo nawakaribisha muanze. Tumia vifaa vinavyohitajika mtengeneze mazulia mbalimbali.
Nitaimba wimbo wako, elimu bora twapata, malezi bora twapata, popote nitapokwenda nitaimba wimbo wako.
Nitaimba wimbo, elimu bora twapata, malezi bora twapata, tapokwenda nitaimba wimbo.
Lawrence, Lawrence, shule yetu, mimi nakupenda sana, popote nitapokwenda nitaimba wimbo wako.
Lawrence Lawrence shule yetu, mimi nakupenda sana, popote nita.
Elimu bora twapata, malezi bora twapata, popote nitapokwenda nitaimba wimbo wako. Lawrence, Lawrence, shule yetu, mimi nakupenda sana, popote nitapokwenda nitaimba wimbo wako. Elimu bora twapata, malezi bora twapata, popote nitapokwenda nitaimba wimbo wako.
The other people say. Lawrence Citizen is going high. It doesn't matter what the other people say. Lawrence Citizen is going high. It doesn't matter what the other people say. Lawrence Citizen is going high. It doesn't matter what the other people say. Lawrence Citizen is going high.
St. Lawrence Battery.
A battery.
St. Lawrence Battery.
A battery, a dish battery, battery, dish battery, battery, dish battery, battery, dish.
St. Lawrence Battery.
A battery.
St. Lawrence Battery.
A battery, a douche battery, battery, douche battery, battery, douche battery, battery.
Mtakavyoona hapa wanafunzi wetu wanaendelea kutengeneza mazuria. Ninapenda niendelee kuwauliza maswali mbalimbali. Christina, kwa nini wewe umeamua kutumia mkasi kuingizia vitambaa kwenye kiroba?
Kama tulivyosema kwenye changamoto zake kwamba ukosefu wa vifaa. Kwa hiyo tumekosa misumari ndio tukatumia huu mkasi.
Vile vile tumesema sio lazima utumie msumari, unaweza ukatumia kitu chochote chenye ncha kuingizia vitambaa kama Christina alivyoamua kutumia mkasi kuingizia vitambaa vyake kwenye viroba. Debora, huo msumari ulioshikilia unautumia kufanyia nini?
Unatumika huu kuchomelea hivi vitambaa ili viingie huku ndani.
Christina Maheke, hivyo vitambaa vilivyo mezani unavitumia kwa kazi gani?
Kuingizia kwenye kiroba ili kutengeneza mazulia.
Kama vile tulivyowaambia kwamba hivi vitambaa tunavipata kwenye mafundi, kwa hiyo mfundi hashone nguo moja. Ndio maana mnaweza mkaona aina ya vitambaa mbalimbali, kuna vyekundu, kuna vya maua maua, kulingana na fundi cherehani alichokishona. Kwa hiyo ndio maana vitambaa vimekaa katika rangi tofauti, lakini pia katika hizi rangi tofauti unaweza ukadesign ua, ukavipanga venye vinafanana sehemu moja, ukapanga vingine tena sehemu nyingine. Roli ya kiroba hicho ulichoshikilia unakitumia kwa kazi gani?
Natumia ili niweze kutengeneza zulia yangu.
Kwa hiyo tena sindano haina kazi katika mazulia kwa hatua mliofikia.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu tushapinda huku, hatuwezi tukatumia sindano tena.
Vizuri sana. Sindano inatumia kupinda ili nyuzi nyuzi zisitoke, na tayari wanafunzi wameshapinda viroba vyao kuzuia nyuzi nyuzi zisitoke. Ndio maana wanasema tena sindano haina faida kwa sasa. Wanafunzi wetu wanaendelea kutengeneza mazulia kwa maumbo mbalimbali. Lucy, vitambaa hivi mnavyotumia mbona vinalingana vyote? Ina maana mmevichukua hivyo kwa fundi?
Hapana, tumekata umbo tunalolitaka.
Kama vile tulivyowaelezea mwanzoni kwamba vitambaa hivi tunavichukua kwa fundi, tunakuja tunavikata katika maumbo mbalimbali katika saizi ambayo tunayohitaji sisi wenyewe. Ndio maana unaona hivi vitambaa vyote vinalingana, kwa sababu wanafunzi hawa wamefanya kazi ya kuvikata katika saizi inayolingana. Vile vile katika makundi haya mbalimbali, kila kundi limekata kiroba chake kwa staili mbalimbali. Kundi la kwanza limekata kiroba chake kwa mstatili, takavyoona limefikia wapi katika kutengeneza zulia lao. Kundi la pili wameamua kukata kiroba chao katika duara, na mtakavyoona bado wanaendelea kutengeneza zulia lao. Na kundi hili hapa naye amekata kiroba chake katika umbo la mstatili, naye amefikia hapo. Tulisema katika changamoto kwamba mazulia yanachukua muda mrefu kutengeneza. Kwa hiyo Mtakavyoona wanafunzi wetu wanaendelea kujifundisha na kutengeneza mazulia yao katika vikundi mbalimbali. Wanaendelea kutengeneza na wataendelea kuimba ili concentration iwe katika kazi yao ya darasani. Around the corner, Lawrence calling.
Around the corner,
Lawrence calling, around the corner.
Lawrence calling.
Around the corner.
Lawrence calling.
Around the corner.
Lawrence calling. Lawrence, Lawrence, shule yetu.
Lawrence, Lawrence, shule mimi nakupenda.
Mimi nakupenda sana.
Tuendelee.
Popote nitapokwenda, nitaimba wimbo wako.
Nitaimba wimbo wako, elimu bora
Elimu bora twapata, malezi bora twapata, popote nitapokwenda, nitaimba wimbo wako.
twapata, popote nitakapokwenda, nitaimba wimbo wako. Tunawahamasisha wanafunzi wetu ili wakati wanatengeneza hizi kazi wawe wanaimba ili wawe makini katika kutengeneza kazi zao za mikononi bila kupata usumbufu wa kuongea na wenzao na kuharibu kazi. Kwa vile wanavyokuwa wanaimba wanakuwa makini na kazi na kazi inaenda kwa haraka. Mtakavyoona hapa wanaendelea kutengeneza mazulia kwa kasi, kwa sababu ule usumbufu wa kuongea na mwenzake haupo, ndio maana walikuwa wanaimba nyimbo mbalimbali. Kama tulivyoelezea kutengeneza mazulia, watazamaji wetu, si kwa faida ya mtoto tu, lakini pia watoto ambao wanatutazama, mnatakiwa mjifundishe jinsi ya kutengeneza haya mazulia ya aina mbalimbali, na kina mama mlioko nyumbani pia mnaweza mkajifundisha kutengeneza haya mazulia, kwa sababu kinaweza kikawa kipato kwako. Unaweza ukatengeneza haya mazulia na ukayatengeneza vizuri, ukayauza, ukapata kipato ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako. Na vile vile tumesema kwamba haya mazulia yanatumika hata nyumbani. Tunaweka mlangoni kujifutia miguu ili tusiingie ndani na michanga. Na vile vile haya mazulia unaweza ukayatengeneza madogo madogo ukatumia kwa kufutia ubao. Vile vile unaweza ukayatumia nyumbani kwako kwa kusafisha ukutani, ukaweka maji na sabuni ukatumia yale mazulia ukatumia kwa kusafisha ukuta wako. Na vile vile unaweza ukatumia kwa kudekea nyumba yako vizuri, kwa sababu yana vitambaa vingi vimejazana ambavyo vitaweza kusugua uchafu vizuri na nyumba yako ikaonekana safi na salama. Kama mnavyoona mazulia yetu yameshakuwa tayari. Sasa tunachukua mkasi wetu tena kukata hivi vitambaa vilivyokuwa vinachomoka ili iweze kuwa kwa staili moja, vitambaa viweze kulingana ili mazulia yetu yaweze kuonekana mazuri na mang'aavu katika shughuli mbalimbali. Mtakavyoona kila kikundi kimeshatengeneza zulia lake zuri. Tutaendelea kukata vitambaa ili tuweze kulinganisha mazulia yetu kama mnavyoona ninavyoendelea kukata hivi vitambaa. Akina mama na watoto wenzetu wanaotutazama huko majumbani, baada ya kumaliza kutengeneza mazulia yako, unatakiwa uchukue mkasi wako uanze kulinganisha vitambaa ili kitu unachokitengeneza kionekane kizuri chenye mvuto. Kwa hiyo hapa mtakavyoona mazulia tuliyokuwa tunayatengeneza ndio kama haya, tunayalinganisha vizuri ili yaweze kuonekana vizuri. Tunakata vile vitambaa vilivyokuwa vinazidi vingine ili viweze kulingana, tuweze kutengeneza kitu ambacho ni kizuri. Kama mnapoona umbo letu lililokata katika mraba limekuwa tayari, unaweza ukaliweka mlangoni pale Kwa kufutia miguu usiingie ndani na michanga. Tutakapoona tena umbo, kikundi hichi kilikata umbo lao kwa mraba nao, na kikundi hiki nacho kimetengeneza mstatili. Kwa hiyo hili nalo unaweza ukalitumia kwa kufutia chini ili kusafisha nyumba yako. Kikundi cha mwisho kilitengeneza duara. Hii ni duara, unaweza ukaangalia kama umetengeneza umbo lako katika shape uliokata. Hii ni duara, unailinganisha vizuri, inatokea vizuri kama duara. Hii kwa sababu ni dogo, unaweza ukalitumia kama kifutio ubao, unaweza ukafutia ubao. Vile vile unaweza ukatumia kwa kufuta nyumba kama kuna vumbi, labda watoto wamecheza vumbi imeingia ndani, unaweza ukatumia kwa kufuta vitu vyako mbalimbali. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha stadi za kazi. Mlikuwepo na wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Lawrence Citizen. Tutakutana tena siku nyingine, na mpaka hapo tunasema bye.
Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha stadi za kazi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hale Nzuri. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.